Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tunasema Sickle Strong Children kwa sababu lengo kubwa la taasisi ni kuhakikisha tunakuwa na wale watoto wanaosumbuliwa na changamoto za selimundu wawe na afya. Yaani tunataka kuwa na watoto wasiosumbuliwa na changamoto za selimundu. Sasa katika hao watoto wasiosumbuliwa na changamoto za selimundu tunaweka katika makundi mawili. Kwanza kuna watoto waliozaliwa na vinasaba vya selimundu. Alafu kuna watoto sasa ambao tunaamini kwamba wanaweza wakazaliwa na vinasaba vya selimundu. Kwa hiyo ni makundi hayo mawili. Kundi la kwanza ni wale watoto ambao wameshazaliwa na selimundu, na kundi la pili ni wale watoto ambao tunaamini wanaweza wakazaliwa. Sasa hapo tunadili na wazazi ama vijana, tunawapa elimu wajaribu kupata wenza ambao hawana vinasaba vya selimundu. Hapo tunaongelea utakapotaka kuja kuzaa, uzae mtoto ambaye hana selimundu. Kwa kuna namna tunawapa elimu ambayo inawafanya wapime vinasaba kabla ya ndoa. Hilo kundi la pili la watoto ambao wanaweza wakazaliwa na selimundu. Zaidi sana tu ukiacha hiyo elimu ambayo tunatoa, zaidi sana sasa turudi katika wale watoto ambao wameshazaliwa na selimundu, ambao kwa sasa ndo tunashughulika nao sana, ndo ambao tumeshawapata baadhi wapo. Tuna kitu gani tunawasaidia ama kitu gani tunakifanya kwao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa imara na changamoto zile za selimundu zinakuwa haziwasumbui sana. Cha kwanza kabisa tunahakikisha tuko bega kwa bega na wazazi wao. Wazazi ambao wameshazaa watoto wenye selimundu, kwanza kuna ile kukata tamaa. Unajua mzazi yote akishazaa mtoto anaambiwa ni ugonjwa wa kudumu, cha kwanza kabisa anakata tamaa. Kwa hata mhudumia mtoto vile inavyotakiwa. Yaani atahangaika hangaika naye tu, mara wengine wanasema ndio hivyo karogwa, wengine wanasema labda sijui au mama ndio wewe umeleta matatizo au baba wewe umeleta matatizo. Lakini kumbe ukishaelewa ukaacha kukata tamaa, ukakubali, ukawa imara, unaweza kumlea mtoto vile inavyotakiwa. Na zile changamoto ndogo ndogo ambazo tunazisikia za maumivu, za kuumwa mara kwa mara, sijui kupata magonjwa nyemelezi ya mara kwa mara, zinaisha ukiweza kumlea vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tunawasaidia wale watoto wachache. Mpaka sasa hivi tumeshasaidia watoto wachache kwa sababu taasisi sio kubwa sana, ni changa, bado tunajitegemea wenyewe kwa vipato vyetu kusaidia baadhi ya watoto wachache. Kwa hiyo tunaangalia particulars zake na jinsi anavyoishi na wazazi wake. Tunasema Sickle Strong Children kwa sababu lengo kubwa la taasisi ni kuhakikisha tunakuwa na wale watoto wanaosumbuliwa na changamoto za selimundu wawe na afya. Yaani tunataka kuwa na watoto wasiosumbuliwa na changamoto za selimundu. Sasa katika hao watoto wasiosumbuliwa na changamoto za selimundu tunaweka katika makundi mawili. Kwanza kuna watoto waliozaliwa na vinasaba vya selimundu. Alafu kuna watoto sasa ambao tunaamini kwamba wanaweza wakazaliwa na vinasaba vya selimundu. Kwa hiyo ni makundi hayo mawili. Kundi la kwanza ni wale watoto ambao wameshazaliwa na selimundu, na kundi la pili ni wale watoto ambao tunaamini wanaweza wakazaliwa. Sasa hapo tunadili na wazazi ama vijana, tunawapa elimu wajaribu kupata wenza ambao hawana vinasaba vya selimundu. Hapo tunaongelea utakapotaka kuja kuzaa, uzae mtoto ambaye hana selimundu. Kwa kuna namna tunawapa elimu ambayo inawafanya wapime vinasaba kabla ya ndoa. Hilo kundi la pili la watoto ambao wanaweza wakazaliwa na selimundu. Zaidi sana tu ukiacha hiyo elimu ambayo tunatoa, zaidi sana sasa turudi katika wale watoto ambao wameshazaliwa na selimundu, ambao kwa sasa ndo tunashughulika nao sana, ndo ambao tumeshawapata baadhi wapo. Tuna kitu gani tunawasaidia ama kitu gani tunakifanya kwao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa imara na changamoto zile za selimundu zinakuwa haziwasumbui sana. Cha kwanza kabisa tunahakikisha tuko bega kwa bega na wazazi wao.
Wazazi ambao wameshazaa watoto wenye selimundu, kwanza kuna ile kukata tamaa. Unajua mzazi yote akishazaa mtoto anaambiwa ni ugonjwa wa kudumu, cha kwanza kabisa anakata tamaa. Kwa hata mhudumia mtoto vile inavyotakiwa. Yaani atahangaika hangaika naye tu, mara wengine wanasema ndio hivyo karogwa, wengine wanasema labda sijui au mama ndio wewe umeleta matatizo au baba wewe umeleta matatizo. Lakini kumbe ukishaelewa ukaacha kukata tamaa ukakubali ukawa imara, unaweza kumlea mtoto vile inavyotakiwa. Na zile changamoto ndogo ndogo ambazo tunazisikia za maumivu, za kuumwa mara kwa mara, sijui kupata magonjwa nyemelezi ya mara kwa mara, zinaisha ukiweza kumlea vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tunawasaidia wale watoto wachache. Mpaka sasa hivi tumeshasaidia watoto wachache kwa sababu taasisi sio kubwa sana, ni changa, bado tunajitegemea wenyewe kwa vipato vyetu kusaidia baadhi ya watoto wachache. Kwa hiyo tunaangalia particulars zake na jinsi anavyoishi na wazazi wake, tunaenda kumtembelea, tunaona kabisa kwamba hii ni hali ngumu ya familia, tunamsaidia kupata bima ya afya ambayo tayari hapo inamsaidia kila mwezi, anakuwa anampeleka kliniki, na pale anapoona amepata changamoto yoyote ya afya anakwenda hospitali kwa haraka bila kuwaza pesa. Kingine ndio sasa wenyewe watoto, kama ni watoto ambao tayari wameshakuwa na uelewa labda kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Kuna watoto wana miaka 5 anajua mimi naumwa selimundu, natakiwa ninywe maji mara kwa mara, natakiwa nile mboga za majani, natakiwa nile matunda. Kwa hiyo huyo unamwona anauelewa. Sasa tunaanza kuwapa elimu jinsi ya wao wenyewe wajipende, waepukane na ule unyanyapaa. Mara nyingi kwenye mashuleni huko ama mitaani unakuta watu wanasema yule mtoto ana ugonjwa, yule mtoto ana ugonjwa. Hiyo ni tayari unyanyapaa. Sasa kama mtoto anakuwa hayuko imara ama anakuwa dhaifu dhaifu, akishaanza kusikia watu wanamsema hivyo na yeye anazidi kuwa dhaifu. Kwa hiyo tunawapa elimu ya kuwa imara zaidi, kukabiliana na ile unyanyapaa wa mitaani. Akikutana na mtu ambaye anamnyanyapaa, yeye mwenyewe ndo aanze kumsimamisha, amueleweshe selimundu ni nini, sio ugonjwa ambao labda yeye alipenda kuzaliwa nao, lakini ni Mungu tu kamchagua akazaliwa nao. Kwa hiyo kuanzia hapo, mtoto akiwa bado mdogo, atakapoweza kuanza kutoa elimu kwa watu, tayari jamii inayomzunguka inaweza kupata elimu tofauti na mwanzo. Kwa hiyo tunadili na wale watoto kuanzia wakiwa wadogo. Mashuleni kama kuna walimu wanaowanyanyapaa wawaelimishe watoto, kama kuna wanafunzi wenzao wanaowanyanyapaa wanawaelimisha hivyo. Kwa hiyo au ni katika watoto waliozaliwa na selimundu. Na wale ambao nimesema tuna kingine tunachokifanya ni kutoa elimu kwa vijana hasa. Tunatembelea shule za msingi na shule za sekondari, wale ambao hawajaoa au kuolewa. Hapo ndo tunaangalia wale watoto ambao hawajazaliwa bado. Tunaepusha vijana wasioane wakiwa na vinasaba vya sickle cell wote wawili. Kielimu zaidi sasa hapo ndo tutakuja sickle cell inatokeaje. Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi kama tunavyofahamu wote, ambao mtoto anapata kutoka kwa baba na mama. Sasa ili mtoto asizaliwe na sickle cell, baba na mama wanatakiwa wawe kama mmoja ana kinasaba cha sickle cell, basi mwingine awe hana, ili mtoto asiwe na mgonjwa wa sickle cell. Ila ikiwezekana kabisa, basi wawe wote hawana vinasaba vya sickle cell. Kwa hiyo ile mwendelezo wa familia zao utakuwa hauna vinasaba vya sickle cell. Kwa hiyo ndio elimu tunaowapa vijana hasa wa shule za msingi na sekondari na wa vyuo ambao bado hawajaoa na kuolewa, wapime vinasaba vyao kabla ya kuoa na kuolewa. Kama ambavyo ukimwi unapimwa. Yaani ukienda kanisani au kwenye taasisi za dini unataka kufunga ndoa, unaambiwa na lete cheti cha ukimwi ili tuwafungishe ndoa. Basi tunatamani sasa na sickle cell pia iwe hivyo, kwa sababu ni ugonjwa ambao unatokana na baba na mama. Sasa watu wakipimwa wakaleta vile vyeti kwamba hana sickle cell au ana sickle cell, wanashauriwa kwamba nyinyi hamwezi kuoana. Mkioana vizazi vyenu lazima vitakuwa na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ndio lengo kubwa sana, yani tunataka tuepushe mbeleni kama tutaweza, lengo kuu tusiwepo na watoto wenye sickle cell, lakini hawa ambao wameshazaliwa basi waweze kuwa na afya bora. Tafiti zinaonyesha kanda ya Ziwa ndio ina wingi wa wagonjwa wenye sickle cell au wingi wa vinasaba vyenye sickle cell. Kwa hiyo ni mikoa mingi yote ya kanda ya Ziwa, tukisema Kagera, tukisema Kigoma, tukisema Shinyanga, tukisema Tabora, tukisema Mara, Kwa hiyo ya kanda ya ziwa hiyo ndio inaongoza kwa kuwa na wingi wa vinasaba vya sickle cell. Wazazi, kwanza kabisa mzazi yote kama nilivyosema mwanzoni, ile ukimpeleka mtoto wako hospitali ameonyesha changamoto zile za mwanzo kabisa za sickle cell, labda kuvimba vidole ama homa za mara kwa mara, ama ni mtoto anapata malaria, sijui anaishiwa damu. Ukimpeleka mara kwanza kabisa ukapimwa, akapimwa, akaambiwa ana sickle cell, lazima kwanza uhamaki kama mzazi. Hakuna mzazi ambaye anapenda kuambiwa mtoto wake ana ugonjwa wa kudumu. Kwa hiyo hapo itakusumbua, yani itakusumbua akili. Mimi ni mzazi, kwa hiyo naongea kutoka kwenye experience yangu. Yani lazima itakusumbua kiakili, itakusumbua kimwili, lazima utakonda, utaumwa. Yani hauamini kwa nini, unaanza kujiuliza kwa nini Mungu kanichagua mimi. Lakini sasa ile hali inapaswa iwe fupi, yani ukubali matokeo, alafu sasa ndio uanze kuelewa. Kwa hiyo tunaanzia hapo kuambia wazazi hauko peke yako, tuko wengi. Kwa sababu tunaunda taasisi tayari na sisi ni wahanga wa tatizo. Kwa hiyo tunaanza kumwambia unaniona mimi, tuko wengi. Tunafanya 1 2 3 kuhakikisha mtoto haugui. Kwa hiyo tunaanza naye taratibu, na kama ni mtu ambaye hakubali bado unaweza ukaongea naye. Wapo ambao unaweza ukaongea naye bado kesho tena ukasikia ameenda kwa mganga. Anasema mimi niliambiwa kuna mganga anayetibu sickle cell inapona. Unaona huyu hajakubali bado. Sickle cell haiponi. Inaponyeshwa na tiba kwa sasa hivi Tanzania ni tiba moja tu ambayo ndio inakuja Benjamin Mkapa hospitali, ambayo ni bone marrow transplant, kupandikiza uboho wanaita. Sasa hakuna kingine ambacho kinaponyesha sickle cell, hakuna dawa ambayo inaponyesha. Ila wengi ambao hawajakubali bado wanahangaika kwa waganga, wanahangaika kwa dawa za kienyeji, nimeambiwa akinywa hii atapona. Kwa ukishakutana na waivo unajua huyu bado hali hajaikubali. Unaendelea naye kumpa elimu taratibu, unamuelewesha, ikiwezekana unamchukua na mwanao unampa na mfano, unamuona mwanangu huyo hapa alikuwa hivi, picha unamuonyesha hata na picha ikiwezekana. Alikuwa hivi, picha ya zamani akiwa na miaka 2, sasa hivi ana miaka 4, yuko hivi, hajaumwa kutoka muda fulani mpaka muda fulani, na hiyo ni kwa sababu namhudumia hivi, nafuata masharti yake, nampeleka kliniki na namlisha mboga za majani, na hakikisha anapata folic acid kila siku na PenV. Watoto ambao wako chini ya miaka 5 lazima wapate PenV. Na hakikisha anakunywa maji ya kutosha, na hakikisha hachoki sana, haogi maji ya baridi kama kuna baridi, ukipata patikana baridi kidogo namvalisha sweta na soksi. Kwa hiyo unampa zile vitu vile ambavyo unahakikisha akivifanya hivi mtoto wake lazima tu ataanza kupona. Pamoja na kutoa elimu, kuna nyakati ambazo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya wanapima vinasaba hata bure. Unakuta kuna sehemu labda kuna maadhimisho ya kitu fulani wanapima vinasaba bure. Mtu anapimwa pale. Akishapimwa anapewa majibu yake, anapewa na elimu. Anaambiwa wewe ukitaka kuja kuoa usioe mtu ambaye ana vinasaba vya sickle cell kwa sababu tayari wewe una vinasaba. Sasa kusema kwamba tutakuja kumfuatilia yule ambaye tulimpima kujua kama alioa au hakuoa si kitu rahisi. Ila kwa kuwa tumeshamuelimisha, tuna imani kabisa kwamba kwa sababu wakati wa kumuelimisha pia tunampa na changamoto za ugonjwa wa sickle cell. Kwa sababu changamoto za ugonjwa wa sickle cell ni nyingi, kuna kiuchumi, kuna kiafya, kuna kifamilia kwa ujumla, familia nyingi sana kimahusiano, familia zinatengana. Kwa hiyo tunampa na zile madhara yote ya sickle cell. Sasa yeye kama yeye, na ndio maana nikakwambia tunaenda mashuleni kwa sababu tunaamini wale ni wasomi. Tayari mtu akishaenda shule kidogo uelewa unaongezeka. Sasa yeye kama yeye asipokubali kuelewa na asipoelewa zile changamoto, yeye anaenda kukumbana na hilo tatizo. Baadaye atarudi mwenyewe tu atasema, bwana, mimi mlinipima na imetokea bahati mbaya nimeenda kuzaa na mtu bila kumpima na imetokea na sickle cell. Tushawahi kupata mmoja akapata mtoto mwenye sickle cell, mtoto wake ana miezi 6 sasa hivi, kijana wa chuo. Alimpa mimba mtu. Of course ilikuwa sio ndoa. Of course ilikuwa sio ndoa.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.